Durham Online TV.
يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوة الإيمان والإسلام, anastahiki zaidi kushukuriwa kumliko mwingine yeyote yule ni Allah subhanahu. Nazo rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimbubujukie, zimteremkie kwa wingi bwana wetu, kiongozi wetu, kiigo chema kwetu, kielelezo wetu, kipenzi chetu, bwana wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, kupitia ridhaa yenu kwa taufiki ya Allah subhanahu, leo tutamzungumzia mume ni mlezi, na mume ni mlezi ni jukumu, ni wajibu, ni masul ambaye mume huyu kapewa na Allah subhanahu. Mwenyezi Mungu Jalla fi ula anasema ndani ya Qur'an, Sura An-Nisa, Allah Jalla wa Ala yaqul baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i ila akhir al-aya, ya kwamba waume ni walezi, waume ni wasimamizi, waume ni waangalizi, waume ni waangaliaji, waume ni wawekaji wa wanawake. Na katika janibi ya zawaji, janibi ya ndoa, Mwenyezi Mungu Subhana kamtwika mume na mke wote wawili majukumu, lakini daraja ya usimamizi na ulezi na uangalizi na utunzi Allah Subhana kampatia mwanamume. Sura Al-Baqara, sura ya pili ya Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu Subhana asema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi walirrijali alayhinna daraja, na wanawao wanawake mfano wa walivyowajibishwa juu yao wanaume kwa majukumu ya kindoa, lakini wanaume wana daraja juu zaidi kushinda wanawake. Mwenyezi Mungu Subhana kamuumba Adam. Alipomuumba Adam akamuumba Hawa kutokamana na ubavu baba yetu Adam, na ubavu ni aina ya kiungo cha mwanadamu ambacho kwamba kinapinda na kupinduka. Kwa ajili ya hilo Mwenyezi Mungu Subhana akamfanya mume kuwa yeye ndiye atakuwa msimamizi. Mwanamke kapewa daraja ya kusimamiwa na mume kwa Kwa sababu mwanamke ni mwingi wa hisia, na wakati mwingi anafanya maamuzi akitumia hisia kwa maumbile yake yaliyokamilika kama jana jike. Jukumu hili kapewa mume ambaye kwamba sana sana anafanya maamuzi kutumia akili. Ndio Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaweka dhahir shahir, kaweka saraha raha, kaweka sarahatan aliposema lan yufliha qaumun walla umrahum ra'ata. Katu kwa wote waliosoma nahau, ahlun nuhat wanatuambia lan ni harfu nafi wa nasbin wa istiqbala, ni herufi ambayo kwamba tendo linalofuata halibadiliki kwa hali zote zile. Katu hawezi faulu watu ambao kwamba wamewatawalisha mambo yao kwa mwanamke. Na hadithi hii haina maana mwanamke hafai, si kweli. Hadithi hii haina maana mwanamke hana thamani, si kweli. Hadithi hii haina maana mwanamke ni dhalili, si kweli. Hadithi hii inamweka mwanamke pahala anapostahili kuwekwa. Ahbabi alkiram, arrijalu qawwamuna ala nisa. Lau wanaume wote wa Kimombasa, wanaume wa Kikenya, wanaume wa Kiafrika Mashariki, wanaume wa Kiafrika na wanaume wa kidunia, lau wangelitwabikisha aya hii, basi malezi yangenyoka, majumba yangesimama na ndoa zingekuwa na utulivu na utamu wa hali ya juu sana. Lakini kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya sana, na mtanisamehe waume wenzangu, napiga msumari kwetu sisi, 70% za ndoa ya dunia ya sasa zinasimamiwa na kubebwa na kuendeshwa na wanawake. Kwa bahati mbaya sana, munivumilie, sio siku zote dawa tamu. Wakati mwingine mgonjwa anapewa dawa chungu, alimuhimu apoe tu. Wanaume wengi wanalelewa, wanaume wengi wanasimamiwa, wanaume wengi wanaangaliwa, wanaume wengi wanaamrishwa na wanawake katika majukumu ambayo kwamba sio ya kike kike, bali haya yalikuwa ni majukumu ya huyu mume apate kuyaendesha. Matokeo yake watoto hawasikii. Matokeo yake majumba imekuwa ni vurugu mechi. Matokeo yake mambo yako upside down. Matokeo yake taharuki, sintofahamu majumba mingi, kwa sababu mke kavuka kwenye mipaka yake, kaingia mipaka yasiyo ya kwake, na mume katelekeza mipaka ambayo kwamba ni ya kwake. Mume kapewa jukumu la ulezi kwa sababu nyingi tu. Minha, miongoni mwa sababu ambazo kwamba mume kapewa jukumu la ulezi, sababu ya kwanza ni kwa sababu ya nature ya maumbile ya mwanamume. Wamombo wanasema mwanamume ni masculine. Mwanamume anaweza kuhimili dhorubu. Mwanamume anaweza kuhimili dhorubu. Mwanamume anaweza kuvuruga kwenye janga na akatusua. Ndio maana kwa maumbile yake na uthubutu wake wa urujula, Mwenyezi Mungu Subhana kamtwika majukumu ya kusimamia majumba. Mume kapewa jukumu la kusimamia majumba kwa sababu anaswali mara 149 kwa mwezi wa 29 na anaswali mara 150 kwa mwezi kamili, ibada ambayo kwamba mwanamke hawezi. Sambamba na funga ya Ramadhani, anakamilisha funga ama anaswali 29 ya mwandamo, Jambo ambalo mwanamke hawezi kimaumbile. Sababu mbili hizi miongoni mwa sababu nyingi tu ndizo zilizonifanya mimi na wewe kutwikwa jukumu la kusimamia majumba. Na leo tungesimamia majumba haki ya kusimamia, kinyume na ilivyo uhalisia hivi sasa, tungestarehe vilivyo vidume wenzangu, tungetandika tukalala vyema vidume wenzangu. Lakini maal asaf, masikitiko makubwa sana. Anasimulia mwalimu mmoja, anasema katuma wanafunzi wake wende wakachukue marigedi kwa jirani. Wanafunzi wakafuata amri ya mwalimu, wakatoka wakaenda wakachukua marigedi kwa jirani. Kufika mlangoni, mempata mzee baba wa nyumba kakaa kwenye kibaraza. Wakaomba marigedi, baada mzunguko wa waya, akamwambia chukueni hiyo ile pale, nishawaruhusu. Mara sauti inatoka ndani ya nyumba, sauti ya mama, sauti ya mke, iacheni hapo hapo. Nani kawapa ruhusa muchukue marigedi yangu? Nani kawapa ruhusa? Baba pale ni paka aliyenyeshewa, kainamisha kichwa hivi chini, kanyamaza tuli mithili ya maji ya mtungi. Watoto wakarudi, wanafunzi wakarudi kwa mwalimu. Mwalimu, tumekatazwa, tumenyimwa. Umenyimwa? Kwani ilikuwaje? Tulimuomba baba, mama akasema marigedi haitoki hapa. Mwalimu akamwambia basi rudini mwende mkamuombe mama. Waliporudi wakamuomba mama, wakapatiwa marigedi na kifuniko chake na mwiko wa kwenda kupikia. Huu ni msiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, msiba tena mkubwa huu. Majumba, wanaume wamefeli kwenye kuyasimamia. Pana sababu nyingi, tutazieleza zile asbabu ambazo Allah subhana atatuwafikia. Sababu ya kwanza msingi, wanaume wengi wamefeli kwenye kusimamia majumba yao. Wanapenda bila kuweka maadili. Naomba mnisikilize vizuri. Wanaume wengi, baadhi yetu sisi hapa tunawapenda wake zetu, lakini hatuweki maadili. Shairi mmoja anasema, alhubbu bighairi adabin kalmai bighairi tahurin, penzi linalokosa maadili ni sawa na maji yasiyokuwa tahara. Mke wako wewe anatoka nje nywele wazi, wewe haumkatazi, eti nampenda. Mke wako wewe haswali nyumbani, wewe haumkatazi, eti wampenda. Mke wako wewe anapenda vikao vya wanawake vya kusengenya, vikao vya shari, haumkatazi, eti unampenda. Mke wako wewe aishi maharusi ya ajabu ajabu, maharusi ya rushareo na ya madisco disco, kavaa vituko, haumkatazi, eti unampenda. Sasa hapa ndipo wanapofeli waume wengi. Na kuna bwana mmoja bahati mbaya alikosea kanuni ya kumrekebisha mkewe, na mimi nawaambia nyie, naizungumza hapa lakini nawakanya nyie na nafsi yangu kuikanya, don't try this at home. Mkewe alikuwa na nywele za singa, nywele zimeshuka chini huko. Sasa akiweka hijabu yake tafikiri mkijogoo anaweka hijabu hapa, na mume wake ni ustadhi, anapenda dini, kashika sunna vizuri, hateteleki. Kila anapomkanya, weka hijabu yako vizuri. Awe nawe si ni hapa tu, weka hijabu. Awe na mume wangu nzidi, niko na marafiki zangu, weka hijabu yako. Jamani ninachoka, si ni hapa tu. Kamkanya mara mia kidogo, kachoka mume, kafanya maamuzi magumu hapo, mimi sikwambii haya uyafanye. Kampiga para usiku, kachukua makasi, kwacha Kwacha kwacha, bato para usiku, mke kaamka nywele zote hamna kichwani. Hii usifanye, hii usifanye. Allah subhanahu anasema wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna wa in atanakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliyan kabira. Mwanamke ikiwa unamrekebisha, usitumie kifua chako kikubwa mithili ya bogi, usifanye hivyo. Wanawake hawarekebishwi hivyo. Kwanza unamnasihi, fa'idhuhunna, alwa'dhu. Pili, ikiwa wadhi mawaidha hayajafanya kazi, unamhama kwenye kulala, unamhama kwenye kulala. Ikiwa kwenye kumhama, na sio wote wanaweza hii. Baadhi ya wanawake ukiwapatia wadhi na ukisimama na wadhi, wanakusikia, wanakufuata. Sababu wanawake kinachowasumbua kuna kitu chaitwa ego, kimombo herufi yake ni EGO, ego. Hii wana ulama tarbia wanasema ego ni desiring part of personality, ni kule tabia inayoendeshwa na hisia na mawazo yasiyokubalika. Wanawake wengi hii inawasumbua. Sasa ukimpatia wadhi kama ana imani na dini yanga, anawacha. Ila wengine mpaka umhame kwenye malazi, umsusie ndio awache. Mwingine mpaka umpige. Lakini kupiga hapa, wanavyoni wa tafsiri wamechambua, wanasema adharbu ghaira mubarrahi, kipigo kisichofurisha mwili wala kuvunja mfupa. Kama uwezi usipige, sababu kuna wengine ukishika mikono yao utafikiri ni barabara ya lami, vidume hao, kikunja ngumi hatari. Usipige, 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 usipige mke, usipige. Kama uwezi kumdaradara kidogo, mtachawize kidogo aingie katika laini, bora tu usipige, sije ukapiga ukavunja meno. Akakutabasamia na mwanya umemuoa, akakuvutia, akicheka nkibogoyo anakukimbiza. Sifanye hivyo, sifanye hivyo. Kwa hiyo hababi alkiram, sababu ya pili ambayo wanaume wengi wanafeli, wanapenda kupitiliza, wanapenda kupitiliza, extreme love. Yani wanapenda kupitiliza, yani kila kitu ye waifu, kila kitu ye waifu. Hata kipigiwa simu, kaeni kwa mkao wa kutulia, wanaume wenzangu, tulieni, anapiga my wife. Pole pole baba, pole pole, hujakatazwa kumpenda mke wako, lakini acha sehemu kidogo ya hewa basi, acha sehemu ya hewa. Mshairi mmoja anasema ahbib habibaka haunan ma asa an yakuna baghidhaka yawman ma wa abghidh baghidhaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Kipenda penda 90%, ile 10 iache for refreshing, sababu kwa siku atakuudhi. Na wanawake wanafanya makosa mengi zaidi kuliko waume. Na si maneno yangu, ni maneno aliyosikia Uthman ibn Affan kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema la yufraq mu'minun mu'minata in kariha minha khuluqa radiya minha akhar, asimbughudhi, asimkasirikie, asimjengee chuki mume mkewe, kwani akichukia baadhi ya tabia atapenda nyingine. Kati ya mume na mke anayefanya makosa mengi kimaumbile katika ndoa ni mke kuliko mume. Ndio maana mke akaambiwa amsimamie mke, amsimamie mume, akaambiwa amsimamie mke, kwa sababu miongoni mwa sababu kama hiyo. Nachukia unayemchukia, eka kipimo, huenda akawa kipenzi chako siku moja. Usimchukie mtu kumpitiliza, usifanye hivyo.
Ndio bwana mmoja akasikia kwenye redio ya Kiislamu inayosema mume anayeswali mke asiyeswali wote wawili motoni. Kaisikia hiyo, katoka mbio kaenda nyumbani, anamwita mke na nje huko, mamake Selemani, mamake Selemani, mamake Selemani, fungua mlango wewe. Akajua mke akajua hii si khairi, hii shari. Huyu anamjia na shari huyu, hii si khairi. Fungua nakwambia, akapiga mlango. Fungua nakwambia, fungua. Mke akaona hii balaa hii. Akaingia kwenye shawa mbio mbio, akajipodoa vizuri, akajirembua, akaenda pale kama alivyozaliwa, akamfungulia mlango. Jamaa akapotea network. Akaswali tahajudi pale pale. Baada ya swala akamwambia, nini mbona ukuja na hasira? Akasema jirani uko nje ameniudhi mimi, nakwambia jirani. Jamani. Kwa hiyo tunapenda kiasi, tuwapende ndio wake zetu, tuwatunze ndio, tuwafurahishe ndio, tuwaburudishe ndio, tuwe na kipimo. Too much of something is poison. Kitu kizidi sana kinakuwa sumu, hata kama ni kitamu. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum sa'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Ahbabi alkiram, sababu ya tatu zinazofanya waume wafeli kwenye kuwalelea wake, wanaume wengi sio viigo vyema katika majumba yao kabisa. Mume si kiigo chema, he is not a role model katika nyumba kabisa. Anamtaka mkewe aswali, yeye mwenyewe ni tarku sala. Anataka mke wake ajistiri, yeye mwenyewe kila wikendi klabu hakosekani. Mtu mmoja tumbaku yeye, bugizi yeye, kuberi yeye, mgokaa yeye, bangi yeye, jamani, kila kitu yeye, mtu mmoja. Sasa mke anakosa mtu wa kumuongoza. Wanawake wameumbwa kuongoza. Ikiwa kiongozi ndiye huyu hana maadili, hajanyooka, ni vipi mke wake atanyooka? Ndio mshairi mmoja akauliza swali balagha, akasema kaifa taqumu dhillu wa shajaratuha a'wajat, ni vipi kivuli kinyooke ilhali mti wenyewe umepinda? Haiwezi. Mnanifahamu nafikiri? Haiwezi. Wewe ushaona wapi wewe kivuli kimenyoka kwa mti uliopinda? Wewe umeona wapi? Haiwezi. Kwa hiyo ili mke wako aswali, na wewe anza kuongoza kuswali, hususan swala za sunna ziangukie pale nyumbani. Tawadha, anguka, swali sunna, enda kaswali faradhi, naye atafuata. Umetoka mwenyewe umejistiri vizuri, uvaa kiheshima, naye atavaa. Sababu ikiwa mke anakupenda mapenzi ya dhati, mapenzi ya kweli, moja kwa moja atakufuata kila unavyofanya. Kwa bahati mbaya na hii mpaka niseme hii inaliza, inasikitisha, hii inaliza hii. Idadi ya wanawake kutafuna mikokaa na miraa imeongezeka siku hizi. Changio kubwa ni waume zao. Mke anaolewa mwenyewe si mraibu kabisa, yuko safi. Mume yeye ikifika bana baada ya swala ya alasiri akaa kwenye kibaraza taksini, jicho hili hata habari hana. Mke kajirembesha yuko chumbani anamsubiri mume, hata habari hana. Sasa anafanyaje? Anabidi akae naye pale kibarazani, anapewa mti, kesho zarba, kesho kilo nzima. Subhana al-Malik al-Quddus. Ndio. Kwa hiyo ni mpaka tunyooke sisi, tunyooke hivi. Tunasema na kutenda. Matendo yetu yanakuwa na athari zaidi kuliko maneno. Ndio mke naye atafuata, na mke akifuata kizazi, watoto watafuata. Kwa sababu watoto wanachukua 70% ya malezi kwa mama zao. Anasema.
Mmoja wa ulama at-tarbiya anasema al-ummu madrasatu tarbiya, idha sta'adadta faqad a'dadta shayban tayyiban bil a'raq. Mke ni chuo kwenye malezi. 70% ya malezi ya nyumba yako ni mkeo. Mke wako ukimnyoosha, akinyooka kike kike, mapungufu atakuwa nayo tu. Basi tambua fikra kwamba watoto pia nao watakuwa wazuri. Kwa hiyo tunafaa tuwe role model wa emulate kutoka kwetu. Maneno yetu, vitendo vyetu vyende sambamba na wanawake watafanya, kwa sababu innal muhibba liman yuhibbu muti'un, hakika ya kipenzi kwa anayempenda humtii. Hii ni automatic. Madamu anakupenda wewe, ndio wake wa moyo, wewe ndiye mfalme wake, haoni mwingine, basi wewe usemalo yeye anafuata. Ama sababu nyingine ambayo kwamba wanaume wengi wanafeli kwenye kusimamia wake zao ni kwa sababu wanaume wanakosa kuwasoma wake zao wanapokaa nao. Hii wengi wetu tumefeli. Unapooa mke unafaa uwaze kumsoma tabia, ndio ujue wapi ana nguvu umboreshe, wapi ni mdhaifu umwenue. Lakini hii imegeuka, imekuwa ni kinyume yake. Wanawake ndio wanasoma waume zaidi kuliko wanaume wanavyosoma wake zao. Matokeo yake mke wako anajua ukikasirika wasema nini, ukiwa na furaha wasema nini, akishika mshipa gani unaitika vipi. Anajua. Yaani mwanamke anakusoma mpaka anakufanya wewe TV yeye remote. Change channel pia, ongeza volume pia, zima washa pia. Anajua kila kitu. Tumekosa kusoma wake zetu. Na wewe ni mwalimu katika ndoa, unafaa umsome mwanafunzi wako ili ujue ni kitu gani huyo nitampa mimi kitaboresha ndoa yetu, ni kitu gani mimi nikitoe tuboreshe ndoa yetu. Tumekosa kuwasoma wake zetu. Sisi kikubwa chetu pesa ya samli uombwe peane, school fees uombwe peane, basi ushamaliza hivi. Mbona shalipa school fees mwaka mzima mimi, rent yangu miezi 6, sio ya chakula miezi 3. Huyu mke wangu anadai, hakudai bado hujamaliza kazi, anakudai mkeo huyo. Mpe malezi sasa, mfunze adabu. Si ati hana adabu, hapana, unampatia maadili mema. Ama sababu nyingine ambayo kwamba imefanya wanaume wengi wakose kwenye malezi, wakose kwenye kuwasimamia wake zao, wanaume wengi hawana shoka mzoba, na hii nitaieleza insha Allah taala. Wanaume wengi wana nyoyo za vibofu. Mtanisame waume zangu, hii dawa chungu ituistamili, hii dawa chungu. Waume wengi wana nyoyo za vibofu. Akipulizwa kidogo vyo ashakuwa akitoa kucha kidogo tapo shapasuka. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaishi na wake 9, katika riwaya 11, na alikuwa akiwafundisha adabu. Ipo siku kawahama zaidi ya siku 40. Kawahama zaidi ya siku 40. Wewe waweza eh? Kawahama wake zake. Na ni mama wa waumini, kawahama. Mpaka kufanya kikao cha dharura wao kwa wao. Wakajisahihisha, wakamwita kwa pamoja, tusamehe mme, tukutamani, njoo. Tusamehe, yameisha jamani. Lakini wewe mke wako unamkataza leo, bado anashikilia hapo hapo. Unamkataza jioni, bado anashikilia hapo hapo. Kesho kutwa unamkataza, bado yeye hawachi. Ah, nachoka mimi basi bana, shauri yake. Shauri yake ndio hiyo, moyo wako wa kibofu. Kifua chako hakigandishi kabisa madonge. Sasa unaanguka hapo. Eti mbana namfikishia basi ushamaliza. Hapana, hujamfikishia tu. Hakikisha inafanyika.
Inafaa usimame zaidi kumliko yeye. Ukimkataza jambo ambalo kwamba alifai kisheria, simama mume, kuwa na shoka mzoba kidume, anakujaribu huyo, na ukimpisisha kwenye majaribio yake ndio basi umefeli. Atakuumiza sana mbele, atakuumiza sana. Na mmoja mashehe kaenda zake Lamu. China Lamu ni mbaya, lakini kaenda Lamu, kaona msikiti wanaume wampanga laini hivi baada ya ishai hivi na hivi, kila mmoja bana na mto wake, vipi moto huko moyo nyumbani ni naru jahannam kwa kukaliki. Hey, wamehama wala msikitini. Alidhani kwamba hawa ni wagonjwa wako inpatient, kumbe hawajalazwa, wamekimbia majumbani. Kwa hiyo ahbabi alkiram, ni mengi ya kuelezwa na muda hauko pamoja nasi, lakini sisi kama waume tunalo jukumu kama namna tulivyoamrishwa kusimamia majumba yetu, ili uwe na amani mume, ili uionee furaha ndoa yako, ili upate watoto watakao kuombea dua baada ya kuondoka duniani. Unapaswa usimame haki ya kusimama, usiwe dayuthi. Siku hizi nasikitisha vidume. Jamani, mwanamume anamchukua mke wake video baada ya kujipodoa, anamchukua kifuani, anamchukua chini ya mgongo, alafu yeye mwanamume anaposti kwenye mitandao ya kijamii. Huo ni udayuthi wa hali ya juu sana, ni udayuthi wa hali ya juu sana. Mke anafaa alindwe, anafaa afichwe. Uwe na ghera na mkeo, uwe na wivu na mkeo, onekaniwa na mke yote yule, hususan ikiwa amejipamba. Mke wako ni mtu wa kuona na yeye peke yako kama halali yake. Adu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.